Way from Kansas City, Missouri. My name is Amisi Hassani Tygo Alubotuna Nyakyonga MMCC Sumaru Wakoto Nishiwalala. Kwa sasa niko Kansas City, Missouri. Bahati nzuri nilipata ugeni kutoka state ya Michigan. Nikasema sio kesi, naweza nikapiga nao story. Inabidi tujifunze tamaduni na sehemu tofauti tofauti, tabia za sehemu mbalimbali. Sasa hapa niko na kijana atakwenda kujitambulisha mwenyewe, sina muda mwingi wa kwenda kumtambulisha. Yuko hapa yeye mwenyewe atakwenda kujitambulisha. Habari yako brother?
Ah, salama.
Habari za siku?
Sawa salama.
Yo, na kabla ya yote ningependa watu wakufahamu kabisa.
Ndio.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Okay. Yeah, ndio.
Kwenye kamera.
Nimeshukuru kwa sababu umeniuliza swali hilo. So kwa majina naitwa Pierre Swedi, ya nimetokea state ya Michigan. So naishi Msiri ya Grand Rapids.
Anaitwa Pierre West Swedi, Pierre Swedi kutokea state ya Michigan.
Pierre Swedi. Ndio.
Unaweza kutupatia kwa ufupi kabisa historia ya Michigan. Michigan kukoje yani?
Yeah, naweza nikaongea kwamba Michigan ni kitu cha kwanza ambacho nachokijua na kukitambua kabisa kwa muda huu ni state ambayo ina maendeleo mazuri ya kikazi zaidi. Hicho ni kimoja, na siwezi nikaongelea kwamba eti kuna maisha mabaya zaidi. So inatokana kufuatana na namna nyingine ambayo uko tofauti, kwa sababu tusije tukaangalizia labda ni sehemu ambayo tunaishi ni watu wengi, eti ndio kila mtu ambaye ana maisha mazuri. Hapana.
Sawa, nashukuru sana kwa utambulisho huo wako. Kwanza swali langu la kwanza ningependa kukuulizia kuhusiana na, najua wewe ni mkimbizi na umetokea katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Hivi ni tabia gani ambazo uliziacha kule kambini Nyarugusu lakini unahisi unaziona huku ambazo kimsingi hazikufurahishi? Unaweza ukatusanua kidogo, kuna tabia hizi hali fulani ambayo uliacha kule Afrika, kwa maana ya nyumbani kambini Nyarugusu, lakini hali kama inajirudia huku unaiona huku ambayo sio nzuri?
Yeah, naweza nikaongea kwamba kuna, yeah, ndio. Nadhani kuna utofauti kidogo ambao niliouona kule na huku. Naweza nikaongea kule tulikuwepo kweli ni kambi, kuna watu ambao wako tofauti, wakuja huko wakuja kule, ng'ambo na ng'ambo, usio wajua, mtakutana wote mko pale. So naweza nikaongea pale kuna kitu ambacho nilichokiona huko tofauti na huku kidogo, ni maisha ambayo tunayoyaishi, ila kuna kingine ambacho nilichokigundua ambao kinataka kujitokeza kabisa mpaka kwa sasa hivi ni hapa ni uchawi zaidi.
Ndio,
Utakuta mtu anarogwa bila sababu, maendeleo yasiwepo, utakuta kila mtu anakuona yani anakuhisia kwa wivu fulani ambao usiokuwa nao. Yani anafikiria labda upo mtu ambao uko tofauti na kipindi Mungu amekuumba ni wewe.
ndio. Hiyo ndio hali ambayo labda kwa kimsingi haikufurahishi na unaiona inajirudia huko.
Yeah, inifurahishi kwa sababu muda mwingine sio kwamba eti ni hapa Marekani au Ulaya, hata yani maeneo yoyote yale huwa yanatokea sana yapo.
Ya. Sasa
Kwani mambo ya kiutamaduni kwa wamoja wanachukulia kivile, lakini sio hali nzuri zaidi.
nadhani ukishahama sehemu huwezi ukaacha tamaduni zako. Sijui ni tamaduni gani ambazo wewe unaendelea nazo mpaka sasa hivi, zile mila na desturi zako ambazo unaendelea kuzifanya iwapo japokuwa uko Marekani na umekutana na zingine hali na tamaduni zako, ni hali gani ambayo ya kitamaduni unajiendeleza nayo ambayo?
Ndio, najua kuna utamaduni wa kwetu, kuna sehemu zimoja wanachukua utamaduni wa kimavazi, ni utofauti kwanza, ule nao ni utamaduni. Kuna utamaduni ule wa mtu wa kitabia kivile, kwetu tunaishi hivi, sitochukulia utamaduni wa sehemu nyingine tofauti na kule nyumbani, namna gani tulivyokuwa tunaishi kimavazi, tulikuwa tunafanya hivi na vile, so inabidi nizingatie. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi naweza kuongea kwamba nayazingatia baadhi ya mamoja yale ambayo baba aliyokuwa na nielekeza kuyajua.
Sawa, nashukuru sana kwa majibu yako mazuri ya mali sana. Sawa, uta edit man, uko hapa. Nashukuru sana kwa majibu yako mazuri. Swali lingine la pili, ningependa kujua background yako. Unajua mtu akihamia sehemu lazima anakuwa anafuatilia katika maisha mambo fulani kuhusiana na maisha.
Ndio,
Sijui maisha ya hapa ili ufanikiwe, unahisi ni vitu gani vya msingi ambavyo mtu anapaswa afuatilie na azingatie ili ufanikiwe na ukuwe na uhuru wa kifedha hapa Marekani?
ndio.
Unajua kitu cha kwanza ambacho nataka nikiongelee, watu wengi waga wanafikiria labda utajiri unakuja mpaka uwe na pesa nyingi sana. Hapana. Au ufanye hivi na hivi, uchukue mazingaombwe ufanye na vile, labda ndo utajiri unakuja kwa vile. Kwanza kitu cha kwanza inabidi tuuelewe, akili ya mtu ndo mali, na kwa mtu kuwa na akili ni lazima kwanza focus kwa mambo mamoja, kwa sababu Mungu hajatuumba kuja kuikaa kihivi kidete kwamba eti nikikaa chini basi ndo utanikuta pale mimi. Hapana. So inabidi ufocus kwanza, mwingine Waingereza wanavyoongea. Kwa hiyo ujitume kwa mambo mamoja. Kama ni kikazi, kuna kazi, tumika kazi. Kile kipato kidogo ambacho unayoipata kitumikishe kwa nini? Kwa malengo yako wewe.
Kwa malengo yako. Nashukuru sana. Kuna utofauti gani wa Michigan, state ya Michigan na zingine state zingine? Utofauti ambao unadhani umeisha hapa tuko Kansas City Missouri, umeiona mandhari yake, umetembea, utofauti ukoje kwa hali ya kiusalama, ya kimiundombinu?
Yeah, naweza nikafafanua kidogo kufuatana na swali lako ambalo unauliza. Kweli utofauti upo kwa sababu hutoenda kwenye jimbo fulani labda ukayakuta yale ambayo uko sehemu nyingine.
Jimboni kwako ndio.
Kweli majumba ya unaweza ukayakuta mamoja ni kama ya kule ambako unakotokezea, lakini si kwamba eti hali halisi ya pale kwamba ipo kwenye majengo, hapana. Unaona? Kuna series moja ambazo zina criminal ni kama vile mambo ya uhalifu vile, so inategemeana na sehemu yenyewe.
Mambo ya uhalifu sijui nini ndio.
Na utofauti wa series moja au state moja, kuna state moja ambazo zina miundombinu mizuri ya kikazi zaidi.
Are you fucking kidding me? Ndio.
Kwa hiyo ile ni mojawapo ambayo nayoiona zaidi, kwa sababu panapoishi mtu lazima pawe na kazi kwanza, kwa sababu kazi ndo ambayo inayokuingizia kipato cha kupata mkate.
Ndio.
Bila kazi utaishi, lakini hutopata chakula ya kula, hutopata fedha ya kuendesha mambo mengine ambayo ulikuwa unafikiria kwenye akili yako. Kwa hiyo kazi ni msingi zaidi sana. Kwa hiyo kuna state moja ambazo zinazidiana kivile.
Vizuri sana. Kabla ya wewe kuja hapa Marekani, kuna watu walikuja mbele yako, ukaja wewe na wengine wanaendelea kuja.
Ndio.
Ni mambo gani ambayo unaweza kuwashauria wale ambao wanakuja sasa hivi wayazingatie ili wanufaike na Marekani na waje wafurahie maisha ya Marekani? Mambo gani ambayo unaweza ukawashauria wale ambao wanaendelea kuja Marekani kwa sasa hivi?
Ndio kitu ambacho naweza nikashauria watu ambao wanaotoka nyumbani kuja huku, kitu cha kwanza ambacho nachokitaka, tusipoteze utamaduni. Na utamaduni sio kwamba eti tupotoshane, au utamaduni sio kwamba kutuongea kwamba eti utamaduni wetu sisi ni wa uchawi, tulogane, tufanye hivi fulani asifanikisha au nini. Hapana. Mtu akija huku inabidi uje huku kwa malengo ambayo unayo wewe ndani mwako, kwa sababu malengo hayaji kwa mtu mwingine, ila yanakuja ndani kwako kwanza, kwa kile ambacho unachofikiria kukifanya kwenye future yako.
Vizuri sana. Sasa mara baada ya kugundua mambo tofauti tofauti hapa Marekani, cut. Uta edit.
Action.
Okay, ndugu yangu, mara baada ya mtu labda kufanya kazi ngumu sana, huwa anarudia nyumbani na anajipongeza. Mojawapo ya kitu ambacho anaweza kujipongeza nacho ni vinywaji vile vilevi tuseme.
Ndio.
Na kwa sasa hivi nimeshafanya mizunguko mingi state tofauti tofauti, vijana wengi wanakunywa, which is not bad kukunywa.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya vijana wengi ambao wanapitiliza yale matumizi ya vinywaji mpaka kiasi kwamba wanaanza kuvunja hata sheria za barabarani.
Kutumia matumizi ya
Unaweza ukatoa ushauri gani kwa wale ambao wanatumia kwa kuzidisha mpaka kiasi kwamba wanaanza kuharibu sheria za nchi? Toa ushauri kwa wale walevi.
yeah, unajua kitu cha kwanza, watu wengi hata ile ukimshauria mtu kwamba pombe ni mbaya, kwa yule ambaye anayekunywa kile kilevi atakwambia kwamba eti sio mbaya. Ni kweli pombe yana madhara, na pombe endapo kama yana madhara ni kutokana kwanza na wewe mtu. Pombe haijawekwa kwa kuwa eti ni kinywaji uitumie tofauti, alafu ukaenda kufanya mambo mengine ambayo yasiyoeleweka. Kwa hiyo inabidi mtu mwenyewe ujielewe kwanza, kitu gani ambacho unachokifanya na kunywa hichi kinywaji ni kwa starehe ipi ambayo nataka nifanye, sio kwa kunywa tu pombe kwa sababu vipo vingi dukani, sijui vimeshuka bei, ni vile ndo ninywe pombe Kwa kufanya mambo ambayo sio kwa ya msingi.
Ndio.
Ukija kuangalizia kuna mambo fulani ambayo nimeshayaona, utakuta mtu anakunywa pombe akiendesha, akichukua tu gari ile aingie kwenye barabarani kwa kutembeza tu, mmoja amepata ajali, utakuta mwingine amegongana, amefanya hivi na vile. So sio kwamba.